Maisha yao. Unaambiwa hata harufu ya moto haikuwa na nguvu kwenye miili yao. Jina la Bwana lisifiwe. Leo kuna watu wanatishiwa, kama utafanya hivi, utafanya hivi. Hapo anaogopa na mwache Yesu anafanya vitu vya ajabu. Jina la Bwana lisifiwe. Kama Mungu hajaweza kukutetea, hawezi kuwa na faida kwenye maisha yako hata siku moja. Bwana asifiwe. Sasa hivi kuna vitu vinaendelea vingi duniani. Sasa hivi hata kupata kazi, unatafuta kazi kwenye maeneo fulani au kuna kitu unataka kifanyike. Sasa hivi kuna vitu vinaendelea vibaya, mtaniunga mikono. Tuwaombee mabinti zetu, ndugu zangu watumishi wa Mungu. Nilikuwa nafuatilia siku moja nikaambiwa sasa hivi kupata ajira ni ngumu sana. Unaambiwa binti anaenda kuomba, ana apply kazi, anaambiwa lala na meneja kwanza ndio apatiwe nini kazi. Sasa kama mchezo huo meneja unaofanyaga hivyo kwa watoto wengi wanaopita hapa, amepita na wangapi, wana magonjwa ya namna gani? Na huyo mtoto wako anayepita hapo kwa sababu anataka tu kazi na kibarua, anapita hapo, baada ya kupata kazi anapata ukimwi, hafurahii kazi yake aliyoipata, hafurahii hiyo matunda ambayo umehangaika kusomesha, hafurahii ile kazi aliyoifanya, anaishia pabaya, anakufa, anaacha ile kazi, kisa anatafuta kazi. Lazima tuamue kusimama na Mungu.
Amina.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Dunia imefika pabaya. Simama na Mungu. Na kama mtu huko anamwambia kama ni hivyo, bora nipoteze kazi kuliko kumpoteza Yesu.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amina.
Ni heri upoteze kazi kuliko kumpoteza Yesu. Yesu ni wa thamani kuliko kazi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo tunapoteza vijana, tunapoteza watoto, tunapoteza mabinti zetu, tunapoteza watu mbalimbali kwa sababu ya vitu vidogo. Ukitaka kupata tu ajira chochote, kuna vitu vinaendelea ambao fanya hivi, fanya hivi. Nasema mimi nimekwambia pita au na ushamba wako, wewe unalokolo wangapi wewe? Sasa sikiliza, baki na msimamo, acha uonekane mshamba, lakini ubaki na Yesu moyoni mwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunashindwa kuwa na misimamo katika maisha yetu ya utumishi. Mwingine ameokoka na ruhusu mtoto wake anaenda kuolewa na mipagani, kisa mahali. Zile mali utazipokea sawa, lakini umepoteza yule mtoto. Anaenda kuingia kwenye matatizo makubwa. Unaanza kujuta mpaka unasema kwa nini kule ni mahali. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, tumruhusu Yesu awe sehemu ya maisha yetu.
Amina.
Wangapi?